Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Je, wajua kuwa Aetas ndio watu wa kwanza kuishi katika nchi ya Ufilipino? Kama hujui au unajua, basi ungana na mimi msimulizi wako Pius Ntinya ili niweze kukujuza zaidi. Aeta au Aetas ni moja ya jamii ya kwanza kuishi katika nchi ya Ufilipino. Ni jamii ya watu hawa ndio wanaoaminika kuwa wakazi wa kwanza wa nchi hiyo. Takribani wamekuweko kule takribani miaka 20,000 iliyopita. Watu hawa wamefaulu kwa kiasi kikubwa kulinda desturi na mila zao mpaka sasa. Lakini cha kuhuzunisha ni kuwa watu hawa wamekumbana na changamoto ya kuondolewa katika makazi yao ya asili, kutengwa, kunyanyapaliwa pamoja na kuwa na umaskini uliotopea katika maisha yao. Wataalamu wa historia wanataja kuwa jamii ya watu hawa ni sawa na ile ya wakazi wa kwanza wa kisiwa cha Australia. Hawa wanaitwa wa Aborigine. Watu hawa hufanana kabisa na wa Aborigine katika sura, nywele zao, maumbo yao na rangi za ngozi yao. Watu hawa ni weusi na wengine ni weupe kiasi. Inasemekana kuwa watu hawa waliingia katika nchi hiyo kuwinda wakati wa muunganiko wa mabara, lakini walishindwa kurudi walikotoka kutokana na kutengwa kwa mabara na maji. Yani wakati dunia inagawanyika katika maji, kwa mabara yanakatwa na maji, basi walijikuta wamekatiwa upande huo wa nchi ya Ufilipino. Watu hawa ni wawindaji wakiishi katika makundi madogo madogo na huku wakiishi maisha ya kuhamahama. Kutokana na maisha yao ya kuhamahama, hujenga nyumba ndogo ndogo sana na dhaifu sana kwa kutumia makuti. Watu hawa wanavaa nguo zao za asili na huabudu katika imani yao ya asili. Kwa miaka mingi wamefanikiwa kuishi maisha yao ya asili, ingawa serikali ya Ufilipino ilijaribu kuwakusanya na kuwaweka pamoja na kuwabadilishia mfumo wa maisha, lakini hawakufanikiwa. Watu hawa si weusi sana, wako takriban jumla si wengi sana, wako takriban jumla ya watu elfu kama 50 na kitu hivi. Wanahistoria na wachunguzi hutaja kuwa watu hawa ni wa asili ya bara la Afrika. Watu hawa wana tamaduni zao, nyimbo zao pamoja na ngoma zao. Wengi wao wamepoteza makazi yao kutokana na shughuli za kiuchumi za serikali ya Ufilipino. Wachache wameanza kuishi maisha ya mjini. Watu hawa hupenda kuishi katika milima ya Luzon nchini Ufilipino. Kama wa Aborigine na Wahindi wekundu huko Australia na Marekani walivyopoteza ardhi, haki na maisha yao, ndivyo Aetas walivyopoteza haki zao katika nchi ya Ufilipino. Wanatengwa, hawana haki yoyote na maisha yao kwa kweli yamekuwa ni magumu sana. Wamebaki kuwa watu wa kujitenga tu na watu, na wamekuwa watu wa daraja la chini kabisa katika nchi ya Ufilipino, lakini hawa ndio watu wa kwanza kabisa kuishi katika nchi hiyo, yani the indigenous of Philippines. Kwa pengine watu hawa basi watakuwa kweli walitoka Australia huko labda au Afrika na sehemu zingine, lakini bado ni wakazi wa kwanza katika nchi ya Ufilipino. Na kwa kweli sasa hivi bado wanaendelea kubadilika mfumo wao wa maisha, lakini bado ni watu wanaojisikia vibaya kwa sababu kwa muda mwingi wamekuwa ni watu wanaonekana kwamba ni wa daraja la chini kabisa. Asanteni sana, karibuni tena katika channel yetu Elimika Sasa tuweze kujifunza zaidi. Tusisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Asante.